Viongozi na ndugu wanachama wa TDS, mimi pamoja na kazi yangu ya ukuu wa mkoa na kualikwa kushiriki nanyi leo, pia ninalo jukumu la kuwa mlezi wa taasisi hii ya TDS. Jukumu hili mlinipatia muda kidogo, na mlivyonipatia jukumu hili mkawa mnataka tuweze kupiga hatua. Nashukuru kwamba hadi sasa malengo ambayo mmejipangia yameweza kutekelezwa, na ninalishukuru hilo. Kwa nini? Mulilenga ndani ya kipindi cha miaka mitatu muwe mmepata ofisi yenu. Ninayo furaha kwamba leo hii nimekwenda asubuhi kuanzia kufungua hiyo ofisi pale Mwanakwerekwe. Sasa katibu tawala ile kuambia walimu, unajua kwa watu wa time ni watu wa time kweli kweli, kwa sababu hizi shughuli zilikuwa mbili kwa wakati mmoja, na mie saa 3 kamili washafika, wananiambia tuko tayari. Kwa hiyo changamoto pengine ilikuwa hawakueleza kwa kina kwamba hizi shughuli ni mbili kwa moja. Ilikuwa inaanza ile halafu tunakuja kumalizia ya huku. Kwa hiyo malengo yenu yametimia ya kuwa na ofisi, na ni ofisi nzuri, mimi mwenyewe nimeiona. Hongereni sana. Imeshafunguliwa na mko jirani pale na Zatu. Kwa hiyo mambo hayako mbali bana. Sasa wale waliokuwa wanachama wa ile ofisi nyingine iliyokuwa sio TDS pale, si vibaya wakitoka pia pale wakaingia na wanachama huku kwengine. Na ninasema hivyo kwa sababu ziko sababu nyingi. Tumeelezwa hapa kwamba kuna uwekezaji ambao unaweza kufanyika kwa pamoja baina ya TDS na MK Group kwenye makazi. Mimi ninafahamu kwa sababu nimeshajenga. Hakuna kazi ngumu kama ujenzi. Na ukweli ulivyo, familia zetu nyingi za kimaskini zinazidi kubaki kwenye hali duni ya umasikini kwa sababu ya ujenzi. Na kwa sababu utamaduni wetu kila mtu awe na nyumba yake. Wako wengine wana utamaduni tofauti kidogo. Inajengwa nyumba ya familia hapo, hata kama ni vyumba 10, tena wanaingia tu, hakuna kutoka. Anayekuwa ashakuwa mkubwa wa kuoa anaoa umo umo. Sasa sisi sio sana hilo. Kwa kule shamba unakaa nyumbani kwenu, ukishafika balagha unahama, unahamia kibandani kwako. Si ndio jamani? Ukishakukua mkubwa zaidi unajenga nyumba, unahamia nyumba yako, unaoa. Sasa maisha haya na utaratibu wa mfumo wetu wa dunia sasa kimaisha unabadilika sana. Wenzetu kule duniani wanachofanya kipi? Na wao ndio mfumo huo, lakini katika utaratibu wa kisasa, in a modern way. Wanajenga majengo mengi kama hayo. Kwa mfano wenzetu Singapore. Singapore nadhani miaka mitatu minne iliyopita walikuwa wanazo nyumba karibu 5,000 bado zinasubiri watu wakahamia. Kwamba waliobaki watu wote wa Singapore wanazo nyumba zao. Tunaelewana jamani? Kwa hiyo kule husikii migogoro ya viwanja kule. Kajenga mpakani kwangu, kanijengea ukuta mbele ya geti, kule hakuna. Kwa nini hakuna? Kwa sababu kule mjenzi mkuu ni serikali kupitia sekta binafsi. Huku mjenzi mkuu kila mtu anataka ajenge yeye mwenyewe nyumba yake. Na hiyo nyumba hiyo hapa kulitajwa miaka 15 ya kukabidhiwa hati. Lakini hiyo nyumba tunayoizungumzia huku, hiyo miaka 15 ndio inakamilika. Au sio kweli jamani? Au zaidi eh? Ndio maana mwasilishaji wa hoja hapa iliyokuwa inazungumzia makazi akawa anasema kwamba Lazima tubadili fikra, tu change mindset, kwa sababu kilichotupeleka huko ni fikra, ni fikra tu. Kwa sababu Zanzibar hii miaka huko nyuma kidogo tu, hasa kwa hapa mjini, ilikuwa sio kila mtu anajenga, au sio kweli? Lakini sasa tumeshajitawala, tumeingia, sasa tunaona kule kujitawala tena kama tufanye na fujo vile kidogo. Lakini lazima kwa vile tumejitawala, lazima tuende kwenye ustaarabu wa hali ya juu. Kwa hiyo hili ni moja ya njia ambayo itakuwezesha ukiwa mwanachama wa TDS upate manufaa ya moja kwa moja kwenye eneo la makazi. Na hili linawezekana pia kwenye njia mbili. Moja, ama jumuiya yenyewe itafute eneo ijenge, ama jumuiya yenyewe iingie mkataba na MK Group, mwanachama aweze kunufaika. Kwa hiyo katika hali hiyo, dhamira iliyopo ya viongozi wenu wa TDS ambayo wamenieleza ni kwamba sasa tunakwenda kuwa na TDS ambayo kwa ukweli kila mwalimu awe anatamani kuwa mwanachama wa TDS. Kwa nini anatamani? Kwa sababu ataiona kwa vitendo kwamba TDS ni miongoni mwa wakombozi wake katika maisha ya kisasa. Kumetajwa miaka 15. Ile miaka 15 isitushitue sana, ni wewe ndo unayeamua. Kwa nini wewe ndo unayeamua? Alitoa mfano hapa mkurugenzi kwamba utalipa dola 100 ambayo ni 230,000, si ndio? Lakini kwani ukiamua kulipa dola 200 ambayo ni 460,000 halafu ukapata miaka 7? Sasa hilo nalisema kwa maana ya kwamba katika mikopo ya nyumba kuna ina allow ile flexibility, na kila ukikopa kwa muda mfupi, maana yake ile interest au ile faida ya yule mkopeshaji inapungua. Hiyo ndo misingi ya ukopeshaji. Mwalimu wangu wa biashara yupo hapa, alinifundisha pale Lumumba. Kwa hiyo kwa kweli nakushukuruni na kupongezeni sana walimu kwa kuona kwamba kuna haja ya kuanzisha chombo cha namna hii, chombo ambacho sasa kinaanza kuleta manufaa makubwa zaidi kwa walimu. Kule Tanga kulikuwa na mwimbaji mmoja aliimba kuhusu walimu, eh? Si mwimbaji gani yule? Au si ibara hapo Dar es Salaam, lakini alizungumza walimu Dar es Salaam, eh? Akawa amewazungumza walimu, lakini very negative. Sasa tunataka tutoke kule kwamba ualimu iwe ni dili kama watu wanavyokimbilia TRA, ZRB na kadhalika, na ualimu nao uwe dili, kila mtu awe anatamani kuwa mwalimu. SACCOS hizi ni moja kati ya chombo muhimu sana kwa wananchi katika ngazi ya jamii, lakini katika ngazi ya kada na fani mbalimbali, kwa sababu zinakwenda kuunganisha nguvu za jamii husika au kundi la kada maalum ya wataalamu. Na linapokwenda kuunganishwa pamoja, wanakwenda kupata kubadilishana mawazo. Ikiwa ngazi ya jamii ni mawazo juu ya mwenendo wa jamii husika, na ikiwa kada basi juu ya mwenendo wa kada hiyo na namna ya maendeleo yake. Sasa na sisi leo tuliokuja hapa ambao ni walimu, tumekuja kwenye mkutano mkuu wa mwaka kusikia maendeleo ya SACCOS yetu, lakini tutapata kubadilishana nafasi ya kubadilishana mawazo kwa maana ya networking baina yetu, kuona walimu wa upande gani wana changamoto zipi na walimu wa upande gani wana changamoto zipi. Na hapo pia tutaweza kupata suluhisho ya baadhi ya changamoto zetu. Hivyo niwapongeze sana kukubali kuunda SACCOS hii na kuwa bado inaendelea kufanya kazi. Na mimi ninaamini kwa mwenendo huu ambao leo hii tumewasilishiwa, SACCOS hii inaweza ikawa ya mfano zaidi ya zile ambazo zilikuwa zinazungumzwa. Na nimesema hivyo kwa sababu ukiangalia ajira serikalini kwa mfano, eneo ambalo lina wafanyakazi wengi wa serikali ni walimu.
Ni Wizara ya Elimu. Afya ni wachache. Afya ni wengi lakini wachache. Inayofuata ni tawala za mikoa, hasa kupitia idara maalum. Lakini pia nao wao kule unawakuta kila idara maalum ina upande wake. Hakuna SACCOS ya idara maalum zote. Kwa hiyo hii SACCOS yenu ya walimu ina nafasi kubwa sana. Simaanishi kuwa na chama cha walimu hakina nafasi hiyo, hapana. Chama cha walimu kina malengo yake, kina majukumu yake katika utetezi wa walimu na kadhalika. Lakini nazungumzia SACCOS katika dhana ya kukua mwalimu kiuchumi. Kwa hiyo hii hapa ni mahali sahihi. Kama wako ambao bado wanajiuliza, natamani na mimi ningelikuwa mwalimu nikajiunga leo. Lakini sasa mimi nimewahi kufundisha ila sijafundisha mwalimu kuweza kujiunga na hii SACCOS. Ni mwalimu kwenye baadhi ya vyuo nimealikwa kufundisha. Sasa sidhani kama nitakuwa na sifa za kuingia humu, lakini nakuoneeni choyo. Na nakuoneeni choyo cha maendeleo. Na Mwenyezi Mungu inshallah atakusaidieni muweze kufanya vizuri zaidi.